Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Vitu ambavyo kwamba ni vibaya, kwa sababu katika matumizi ya vitu vibaya kama haya madawa ya kulevya ni vitu ambavyo kwamba vina athari ambayo kwamba ni mbaya, athari mbaya katika dini yetu na hata katika suluk, katika tabia zetu. Na kabla hatujaendelea zaidi, ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia katika kueleza madhara ama effects ya mihadarati, tutaangalia zile major causes, zile sababu kuu ambazo kwamba zinawapelekea watu kuwa ni wenye kuingia katika mihadarati, kwa sababu mara nyingi unakuta ya kwamba sisi hukimbilia katika kule kutaja zile effects, madhara ya mihadarati. Tunasema kwamba oh, watoto wetu wanafeli mitihani kwa sababu ya ulevi, mabanati wetu wanakuwa ni wenye kupata ujauzito kwa sababu ya mihadarati, watoto wetu wanaharibikiwa na mienendo yao, tabia zao zinaharibika kwa sababu ya mihadarati. Lakini hatuangalii zile sababu, ni sababu gani ambazo kwamba zinawasukuma hawa watoto wetu kuingilia katika mihadarati. Na tukijua sababu kama hizi, huenda tutapata solution ambazo kwamba ni za short term, au vile vile tutapata solution ambazo kwamba ni za long term. Kwa hivyo nitaelezea katika zile causes, sababu kuu ambazo kwamba zinasukuma watu kuingia katika mihadarati. Na tukumbuke ya kwamba hawa ambao kwamba wanajiingiza katika mihadarati ni ndugu zetu, ni wake zetu, ni akina mama zetu, watoto wetu, majirani zetu. Hawa si watu ambao kwamba ni wambali au si watu ambao kwamba wanakaa mwezini. Hawa ni watu ambao kwamba tunaishi nao. Kwa hivyo lazima tuwe na uchungu na wao. Kwa hivyo katika jambo la kwanza, katika major causes of drug and substance abuse, tunapata ya kwamba ni easy access and availability of drugs. Mihadarati kama hii kwanza inapatikana, kisha inapatikana katika hali ambayo kwamba ni ya urahisi kabisa. Leo ukiangalia katika kila duka utakuta kwamba sigara zinauzwa, mairungi yanauzwa, pombe zinauzwa. Kwa hivyo kule kupatikana kwa wepesi inakuwa ni moja katika sababu ya watu kufikia mihadarati kama hizi na hatimaye kutumia na kuwapelekea wao kuwa katika hali ambayo kwamba ni ya ulevi. Jambo lingine, social acceptability of alcohol, tobacco, miraa and etc. Ni zile society zetu, mujtamaa wetu tayari umekuwa ni wenye kukubali madawa kama haya. Tunakuwa ni wenye kukubali kwamba haya madawa ni jambo ambalo kwamba la kawaida watu kuwa ni wenye kutumia. Leo inakuwa si ajabu mtu kuwa ni mwenye kutumia vitu kama hivi. Ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida kuona mtu akivuta sigara, akivuta bangi, akinywa pombe na vinginevyo. Ajabu inakuwa ikiwa wewe hutumii vitu kama hivi, ndio watu wanaona ni ajabu, wanastaajabu kwamba wewe umefikia umri huu hauvuti sigara, hauvuti bangi, wewe unaishi katika community gani? Jambo lingine ni non-existent or weak legislation or enforcement. Ni kwamba sisi hatuna zile sheria ambazo kwamba zinazuia mihadarati kama hii, ama pengine kama kuna sheria kama hizo ni dhaifu. Na hii ni kazi ambayo kwamba ni ya wabunge. Moja katika jukumu ya wabunge ni wawe ni wenye kutunga sheria, ama sivyo? Lakini je, tunga sheria za mihadarati? Hawatungi. Na kama ziko ni sheria ambazo kwamba ni dhaifu. Mtu anaishi pengine akiuza pombe, wacha hata kuvuta, anaishi akiuza pombe, akishikwa miezi 6, huo ndio muda mrefu kabisa, ama faini. Kwa hivyo kule kukosekana zile sheria ambazo kwamba zinazuia ama zinakinga mambo ambayo kwamba ni ulevi, inawapelekea watu vile vile kujiingiza katika mambo kama haya ambayo kwamba Ni ya uraibu. Sababu nyingine vile vile ni porous points of entry at border points. Ukiangalia katika mipaka yetu, kwa sababu moja katika njia ambazo kwamba mihadarati inakuwa ni yenye kuingia ni kupitia katika mipaka yetu. Kwa hivyo ukiangalia katika mipaka yetu kuna zile panya routes, kuna nyufa, kuna njia ambazo kwamba mihadarati inakuwa ni yenye kuingia, ima kwa wale ambao kwamba wenye kushikilia sehemu kama zile wanakuwa ni wenye kuhongwa, mtu anaingiza mihadarati kama hiyo. Sababu nyingine vile vile ni curiosity, thrill and myths around drug and substance abuse. Wale ambao kwamba wanatumia madawa kama haya wanakuwa ni wenye kutaka kujaribu, wanakuwa na furaha katika matumizi ya mihadarati kama hii. Na vile vile kuna beliefs ambazo kwamba ni mbovu. Watu wanaamini kwamba mtu akitumia mihadarati pengine atakuwa na nguvu zaidi, atakuwa shujaa na mambo kama hayo. Zinaitwa myths. Kule kuamini mambo ambayo kwamba si ya ukweli, mambo ambayo kwamba watu wamekuwa ni wenye kujitungia. Kwa hivyo ndio unakuta vijana wetu, wasichana wetu na hata watu ambao kwamba ni wazima wanaingia katika kujaribu kuexperiment mambo kama hayo. Kwa hivyo hatimaye wanaingia katika madawa kama hayo. Jambo lingine vile vile peer pressure, breakdown of social cultural norms and belief system, ni ule msukumo ambao kwamba tunakuwa ni wenye kuishi nao. Vijana, namna ambavyo kwamba wamekuwa ni wenye kulelewa, wana ule msukumo wao kwamba wao ni vijana. Kwa hivyo wanapata pressure. Wewe kijana kama hutumii ulevi kama huu, unapata pressure kwa wale vijana wenzako, kwa nini wewe hutumii, wewe ni fala na kadhalika. Akina mama vile vile, mama kama hatumii vile vile anapata pressure kutoka kwa wale mama wenzake, wanamuona kwamba wewe ni bure, wewe umekaliwa na mume wako na kadhalika. Wazee vile vile pia wanapata pressure kutoka na wazee wenzao. Mzee anaambiwa kwamba wewe umefikia umri kama huo na hujawahi kuvuta bangi, wewe ni mzee aina gani? Kwa hivyo pressure inatoka katika kila kona. Kwa hivyo mtu ili awe ni mwenye kusalimika na aibu kama hiyo na kuwa katika hali ambayo kwamba wewe ni primitive, wewe ni green, hujaonja vitu kama hizo, hatimaye anakuwa ni mwenye kujiingiza katika ulevi kama huo. Jambo lingine vile vile ambalo kwamba ni sababu kuu katika ulevi ni early exposure of drug and substance abuse to children and poor parental guidance. Early exposure. Madawa kama haya, ulevi kama huu, wale ambao kwamba tunaishi nao katika society, wale watoto wetu na kadhalika, wanajua hali kama hii ya mihadarati wakiwa katika umri ambao kwamba ni mdogo kabisa. Mtoto mdogo kabisa hata hajaanza nasari tayari ashajua sigara, ashajua bangi, ashajua mairungi, ashajua glue na kadhalika. Kwa hivyo wanakuwa exposed katika vitu kama hivi wakiwa katika umri ambao kwamba ni mdogo kabisa. Na hii inatokamana na nini? Poor parenting. Poor parenting, malezi ambayo kwamba ni mabaya, malezi ambayo kwamba ni mabovu kutoka kwetu sisi ambao kwamba ni wazazi. Wewe mzazi unavuta sigara mbele ya mtoto wako. Wewe mzazi unamtuma huyo mtoto wako ende akakununulia hiyo sigara dukani. Wewe mzazi unatafuna mairungi mbele ya mtoto wako, unakunywa pombe mbele ya mtoto wako. Sasa unatarajia kwamba huyo mtoto wako aone mfano ambao kwamba ni gani? Role model iko wapi kwetu sisi ambao kwamba ni wazazi? Ndio mshairi anasema, idha kana rabbul bait bitabli dhariban fala talumanna sibyan ala raqs Ikiwa baba ndio atashika ngoma au ni mwenye kupiga, vipi utakuwa ni mwenye kumlaumu huyo mtoto akiwa ni mwenye kukatika? Huwezi mlaumu. Sasa wewe mzazi umefanya vitu kama hizo, mihadarati ni vitu ambavyo kwamba vinapatikana hapo nyumbani katika mazingira. Umetayarisha yale mazingara yawe ni mazingara ambayo kwamba ni mabovu kwa familia yako. Sasa je, hiyo familia ikiingia katika uraibu huo, wewe utakuwa ni mwenye kumlaumu nani? Jambo lingine ambalo kwamba pia linachangia katika sababu ya sisi kujiingiza katika mihadarati ni escapism, belief that drugs solve problems. Escapism hii ni kule kutorokea responsibility, kutorokea majukumu yako. Wewe mzazi uko na majukumu katika nyumba, hasatan mzazi ambao kwamba ni wa kiume. Sasa kwa sababu hutaki kutekeleza majukumu yako, basi unayatorokea hayo majukumu, na katika kule kutorokea yale majukumu unajiingiza katika mihadarati, ukiamini kwamba katika mihadarati, katika ulevi kutasaidia katika kutatua yale matatizo ambayo kwamba ni yako, na hili ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Mzazi atajiingiza katika mihadarati akitorokea yale majukumu yake, akishalewa, kuna wakati itafika kwamba ulevi utakuwa ni mwenye kumalizika. Ulevi ukimalizika, anayakuta yale majukumu yako vile vile yanakuwa ni yenye kumsubiri. Na hata sisi wengine ambao kwamba ni marafiki wa hao walevi pia tunakuwa ni wenye kuchangia. Wewe rafiki yako amekuwa na matatizo katika familia, badala ya kumsaidia katika kutatua yale matatizo, ima kwa kumzungumzia ama kumsaidia kimali ama kumpatia fikra nyingine, wewe unamwambia kwamba wacha tutoke kidogo, twende kidogo. Unampeleka, unamuingiza katika mihadarati, unakuwa hukumsaidia. Kwa hivyo kule kutorokea yale majukumu si suluhisho. Kutorokea yale majukumu na kujiingiza katika mihadarati si solution ya matatizo. Jambo lingine ambalo kwamba pia linasukuma kujiingiza katika mihadarati ni hidden psychological disorders, for example stress, low self-esteem, depression and etc. Hidden psychological disorders. Haya ni maradhi ambayo kwamba tuko nayo, maradhi ambayo kwamba ni ya stress, maradhi ambayo kwamba ni ya depression, maradhi ya kwamba self esteem zetu zimekuwa chini. Haya ni maradhi ambayo kwamba tuko nayo, maradhi ambayo kwamba ni ya kiakili. Wakati mwingine unaona kwamba mtu amejiingiza katika mihadarati, kumbe yuko na matatizo kama haya, yuko na stress mtu kama huyu anahitaji matibabu, yuko na depression mtu kama huyu anahitaji matibabu. Wewe usikimbilie kule kumjaji mtu kama huyu, usikimbilie kule kumwelekezea zile lawama. Yuko na issue ambayo kwamba anahitaji kudeal nayo. Amefanya tu makosa, ametafuta solution katika sehemu ambayo kwamba hakuna solution, lakini yuko na matatizo mtu kama huyu. Kwa hivyo ndugu zetu, watoto wetu wanapojiingiza katika mihadarati, tujue ya kwamba kuna sababu ambazo kwamba zinawapelekea katika matatizo kama haya. Jambo lingine vile vile pia ni conducive environment in either affluence or poverty. Ni katika hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe nafasi, amekupatia neema ambayo kwamba uko na mali ama uko na pesa. Katika pesa kama zile unazitumia vibaya, unazitumia zile pesa katika njia ambayo kwamba ni ya madhara, unajiingiza katika ulevi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia mali, na mali kama hayo, uwezo kama huo, Mwenyezi Mungu anataka, kama vile anasema katika Qur'an, Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, jitafutie, jitakie kutokamana na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia mali yake, ujitakie nini? Hiyo nyumba ambayo kwamba ni akhira. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ashtara minal mu'minina amwaluhum wa anfusahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenunua kutoka kwenyu waumini mali yenu na vile vile nafsi zenyu, ili aweze kuwapatia badala yake awapatie pepo yake. Kwa hivyo unapokuwa katika hali ya kwamba uko na nafasi, itumie hiyo nafasi yako vizuri, usitumie katika kujiingiza katika mambo ambayo kwamba ni ya uraibu, mihadarati au poverty. Na katika hali nyingine ni hali ambayo kwamba ni umaskini. Mtu yuko katika hali ambayo kwamba ni umaskini, umaskini wake akawa ni mwenye kujisahau, ima pengine akawa ni mwenye kushawishiwa, akawa ni mwenye kudanganywa na kuingizwa katika mambo ambayo kwamba ni ya mihadarati. Na hili vile vile tunaliona kwa sana, na hasatan katika mitaa yetu, katika mitaa yetu, mitaa ya Uislamu ni mitaa ambayo kwamba hali yetu tunaijua kiuchumi. Hali yetu ni hali ambayo kwamba ni duni, na tunapokuwa ni wenye kudanganywa, tunaingizwa katika mambo ambayo kwamba ni ya mihadarati. Watu wanachukua advantage ya ile hali yetu ya ule umaskini wetu kutuingiza katika mambo kama hayo. Jambo lingine vile vile pia ni genetic predisposition. Hii ni hali ambayo kwamba inayopatikana katika familia. Mara nyingine unakuta familia zinaweza kuwa katika hali ya maradhi fulani. Unakuta familia ni familia ambayo kwamba iko na uhusiano ama inafungamana na mambo ambayo kwamba ni ya diabetic, asthma vile vile. Sasa unakuta familia nyingine ukiangalia kuanzia babu, baba, watoto na hata wajukuu wameingilia katika mambo ambayo kwamba ya uraibu wa mihadarati. Ukiulizwa naambia kwamba hata babu wa babu yao alikuwa katika hali kama hii ya kinywa pombe ama kivuta bangi. Kwa hivyo ni msururu ambao kwamba uko katika familia. Jambo lingine vile vile ni lukewarm political and administrative goodwill based on ignorance, indifference and denial. Hii inatokamana na zile tawala ambazo kwamba tuko nazo, na tabaan tawala zetu ni tawala ambazo kwamba hazijashikilia sheria ambayo kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unakuta kwamba ule utawala ambao kwamba tuko nao wako katika hali ya lukewarm, wao si baridi wala si moto katika vita vya mihadarati. Mara nyingine unakuta kwamba serikali wanajitahidi na kutoa mikakati kwamba watapambana na mihadarati, wanakuwa ni wenye kujaribu, lakini ukifuatilia serikali hiyo hiyo ndio unakuta kwamba inatoa leseni za uuzaji wa mihadarati kama hii. Chukulia vitu kama pombe. Kuna pombe ambayo kwamba ni ya halali, si ndio? Si kuna pombe ya halali ambayo kwamba tukiangalia katika perspective ya wale ambao kwamba sio kwa Waislamu, wanasema kwamba ile pombe ambayo kwamba ni ya halali ni ile ambayo kwamba inapitia katika utengenezaji wa kisasa, ile ambayo kwamba imetolewa ushuru. Lakini ile pombe ambayo kwamba ni haramu kulingamana na mtizamo wao ni ile ambayo kwamba inatengezewa kule mwituni, juu tutaita pombe mwitu, zile chang'aa na busana kadhalika. Kwa hivyo hawana ile nia nzuri ya kupambana na mihadarati. Ukiangalia kwa upande mwingine, miraa ni ulevi, lakini unakuta serikali kama hiyo hiyo ndio inatafuta soko za mairungi. Serikali kama hiyo hiyo inasaidia katika mambo ya mihadarati. Kwa hivyo nakuta kwamba serikali ni iko katika hali ya lukewarm, wao si moto wao si baridi katika kupambana na mihadarati. Wako hapo hapo tu, wanataka kutufurahisha kwamba wanapambana na mihadarati, na katika hali nyingine vile vile wanafurahisha wale ambao kwamba wanahusika na ulevi kama huo. Kwa hivyo wao kwa pale katika maslahi yao, kuridhisha baadhi na kukasirisha baadhi. Hakika ndugu zangu Waislamu, katika matumizi ya mihadarati kama hii kuna madhara ambayo kwamba ni mengi na madhara ambayo kwamba ni makubwa. Kuna madhara katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna madhara katika miili yetu, kuna madhara katika mali, kuna madhara katika mujtama wetu, na vile vile kuna madhara katika suluhu, katika tabia zetu. Ama ukiangalia madhara katika mali, leo sisi ambao kwamba ni Waislamu tunatumia pesa ngapi katika mambo ambayo kwamba ni ya mihadarati? Hata usizungumzie ulevi wote, angalia sigara peke yake. Waislamu wangapi leo wanavuta sigara? Wengi. Katika siku moja tunagharamia kiasi gani katika sigara sisi ambao kwamba ni Waislamu? Kiwango kikubwa. Ukiongeza na mairungi ndio kabisa. Ukiongeza na bangi vile vile. Kwa hivyo kimali sisi tumeharibikiwa, kuharibikiwa kiasi ambapo kwamba ni kikubwa kabisa. Leo mali kama yale tunayatia katika njia ambazo kwamba ni za kheri, bila shaka tungekuwa mbali kabisa, tungekuwa mbali kabisa. Tukiangalia madhara katika viwiliwili vyetu, angalia sigara peke yake. Sigara ina madhara mangapi katika kiwiliwili chako? Huo moshi ambao kwamba unakuwa ni mwenye kuvuta, huo moshi unakwenda wapi? Ndio mmoja alikuwa ni mwenye kusema kwamba leo Mwenyezi Mungu angetaka sisi tuvute sigara, basi angetutengezea chimni, ingekuwa wewe wavuta pande hii, moshi watoke huku juu. Lakini wengine wanakuvutia hivyo hivyo, wanatoa na mapua, mtu anavuta na kutolea na mapua. Kwa hivyo sigara ina madhara makubwa kabisa katika miili yetu. Sasa ongezea na bangi, ongezea na mairungi, ongezea na pombe, hata usitaje zile zingine zile za kudunga, hizo pengine ni ghali sana, pengine katika mujtama wetu hatuna uwezo wa kufikia. Wewe zungumzia tu vitu kama hivi sigara, bangi, mairungi, glue na pombe, madhara makubwa katika mwili wako. Sasa je, ikiwa mtu mmoja anakuwa ni mwenye kuchanganya vitu kama hivyo vyote, madhara kiasi gani? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza, anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijipelekee nyinyi kwa mikono yenyu katika kule kujiangamiza. Sisi tunafikiria kwamba kujiangamiza peke yake ni wewe uchukue kamba ujitie kitanzi. La, tunajiangamiza kwa kupitia sampuli nyingi. Moja katika sampuli ni kutumia mihadarati. Ukiangalia madhara yake katika dini, fa innahu yathqalu ala al-abdi al-ibadat wal-qiyamu bit-ta'at. Madhara katika dini, yule ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kutumia mihadarati, ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye zitakuwa ni nzito kabisa. Atapata wapi wakati wa kunywa pombe na wakati wa kuswali?
Kipindi cha swala kikiwa ni chenye kuingia, akili yake bado itakuwa katika hali ambayo kwamba ni ulevi, na tumekatazwa tusiwe ni wenye kurubia swala hali ya kuwa sisi tuko katika hali ya ulevi. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anatumia uraibu kama huu, mihadarati kama hii, ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake zitakuwa ni nzito kabisa. Kwa hivyo mwenyewe utachagua baina ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama kutii nafsi yako ambayo kwamba ni allawama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mali ya Waislamu, na hii ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa kabisa. Pesa ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa kabisa. Mali ya Waislamu tunaipeleka katika mikono ambayo kwamba ni ya maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile maadui wa Uislamu. Kampuni za Kenya Breweries, BAT, mashamba ya bangi, mashamba ya mairungi, hii ni mali ya Waislamu. Nawauliza, BAT, Kenya Breweries, mashamba ya bangi na vile vile mashamba ya mairungi ni mali ya Waislamu? Si mali ya Waislamu. Kwa hivyo tuna mali yetu ambayo kwamba ni halali, tumechuma katika njia ambazo kwamba za shida kabisa, kwa kujiingiza katika uraibu tunayapeleka mali kama haya kwa maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika hasara ambayo kwamba ni kubwa, kubwa kabisa. Nikimalizia, ewe ambaye kwamba umeingia katika mtihani kama huu wa kujiingiza katika ulevi kama huu, tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa haraka kabisa. Na kunasihi wewe ni mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hifadhan ala sihatika, na vile vile kuhifadhi afya yako. Unatarajia radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile hifadhan ala sihatika, kule kuhifadhi siha yako. Waman taraka shay'an lillahi, na mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humbadilishia yeye akampatia kingine bora kabisa. Na kwa wale ambao kwamba wanauza mihadarati kama hii lakini hawatumii, kuna wengine husema kwamba mimi sivuti bangi lakini nauza tu, mimi sinywi pombe lakini mimi nauza, mimi sitafuni mairungi lakini mimi nauza. Chochote ambacho kwamba kimeharamishwa matumizi yake, hata thamani yake vile vile imekatazwa. Sasa wewe utakuwa mbaya kiasi gani? Wewe hauvuti sigara, hauvuti bangi, hautafuni mairungi, haunywi pombe, lakini wewe wauzia wengine. Utakuwa mbaya kiasi kikubwa kabisa. Wewe watakia watu wawe ni wenye kupata madhara, hali ya kuwa wewe wataka hizo pesa zao. Kwa hivyo nikimalizia, ndugu zangu Waislamu, mlango wa tauba uko wazi kwa yule ambaye kwamba yuko katika hali kama hii, au ni mwenye kuacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwa ajili ya afya yake. Insha-Allah, kwa haya machache mamengi, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.